Endapo imechomoza alfajiri, na maana muda wa kufunga ushaingia eh? Wa fi famihi taamun, na wewe naye ingia hapa. Sina wewe nao ulikuwa unanong'ona na mkeo, usingizi ukakuchukua ukalala huko huko, ulipokuja kushtuka ukajikuta wewe upo huko. Lugha hii inaeleweka kweli eh? Umeelewa eh? Na watu wametoa macho. Huyu alfajiri imechomoza, aliposhtuka kakuta kipande cha muhogo, chungwa, tende kimebakia kwenye kinywa hapa. Kaamka alfajiri tayari. Sheikh Maisara anaadhini ile adhana ya pili. Au ndio wewe ulikuwa kule? Wa fi famihi taamun falafadhahu, akatema fasta, sio kweupe kabisa. Yule namzungumzia yule wa pili yule, lakini tumuache, tutamsema baadaye. Akawa chakula kipo hapa, akipo wapi? Kule chakula. Falafadhahu, akatema fasta, chukua maji akasukutua, anasema swaha saumuhu. Umeelewa eh? Sasa wewe twende sasa. Wewe huyu alikuwa chakula kipo kinywani eh? Akatema fasta, funga yake. Sasa wewe umeshtuka ukajikuta upo kule. Walau kana mujamian, na endapo kama alikuwa na nini akalala kaacha huko huko, si ndio hivyo eh? Fanazaa fil hali, akachomoa fasta, hey, kumekucha pia tu. Wakadha, na hukumu ndiyo hiyo hiyo, funga fureshi lauka funga ipo, hamna tatizo. Wakadha, na fatwa ndiyo hiyo hiyo. Lau kana mujamian, endapo mtu huyu alikuwa ana nini, alipomaliza alibakisha kule, akawekeza kalala. Umeona hiyo eh? Lau kana mujamian fanazaa fil hali, akafyatua ule mtego pia tu, funga bado yuko eh? Si akasema he, ina maana mimi nililaza ukuku kaganda pale pale, sasa hii inakuwaje hii? Sasa sijui funga ipo au haipo, bado yuko kule kule. Sio hivyo. Au akatikisika, sasa hii inakuwaje sasa eh? Hii Umeelewa uzuri eh? Fa in makatha, kama aliendelea kubaki kaganda tu hivi, batwala. Umeona hiyo eh? Funga hakuna hapo, mlango umeisha eh? Na tunaendelea kidogo Jumapili ile
Changamke kutoa hapo.
uchangamke kutoa Faslun, ay hadha faslu, huu nao ni mlango. Shartu saumi. Haya sasa, yale yaliyotangulia yanaitwa shurutu siha. Haya tunayoanza sasa yanaitwa shurutu ujubi. Usivuruge eh? Tuliyoyamaliza yanaitwa nini? Shurutu siha, masharti ili funga zetu ziwe sahihi, pazingatiwe mambo gani? Yale tuliyoyapita. Haya tunayoanza hapa yanaitwa shurutu wujubin, ni masharti ili funga imlazimikie mtu. Tumwambie mtu wewe una udhuru, funga. Uislamu sheria unazingatia vitu gani ili kulazimishe kufunga? Sema shartu saumi, masharti ya kufunga ili iwe lazima kufunga. La kwanza alislamu, ni Uislamu eh? Wakati mwingine watu wengine wanakuwa wana matatizo ya kiimani, wanakuwa na mwenyekiti wao wa serikali ya mtaa sio Muislamu, wanampenda kwelikweli. Sasa kwa yale aliyokuwa anawafanyia mwenyekiti wao kafa, anasema yule anaenda peponi yule. E bwana we, hakuna pepo bila Uislamu. Maneno haya yasemwe hivi hivi, naeleweka eh? Acheni kufanya ukafiri, usimpe pepo kafiri. Qurani ishamaliza. Wewe na Mungu nani muhusika zaidi? Mungu si ndo mwenye dini yake na ndo mwenye watu wake? Kasemaje? Waman yabtaghi ghaira lislami dinan, moja, falan yuqbala minhu.
Mbili, wa huwa fil akhirati minal khasirina. Sasa wewe unahangaika, tulikuwa sijui na nani, sijui Rupia, John Rupia hapa Tanzania, yule anaenda peponi. Ukishindwa kusema kaa kimya, lakini kwa uhalisia anaenda wapi? Motoni. Mmenielewa eh? Na ibada yoyote dini, sharti la kwanza ni nini? Uislamu. Ibada yoyote akifunga asiyekuwa Muislamu yupo kwenye diet. Anafunga tuko naye mashallah, ataenda peponi. Hakuna pepo ya ukafiri, pepo hiyo hamna. Kama unabisha mbishie Mungu kama hujawa kafiri. Unasema Mungu kasema wa huwa fil akhirati, kama yupo nje ya Uislamu mtu huyo siku ya kiyama anakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara mambo yote mazuri aliyofanya. Kapata nini huyo? Ajenge barabara, ajenge daraja, tumtengenezee pepo. Kama kaacha Uislamu anaenda wapi? Motoni. Tumuombe dua Mheshimiwa mbunge John Kipepetu, Allahumma ighfir lahu. Wewe unamchezea Mungu, basi umeshindwa, piga hii, nakupa mimi, piga hii. Alaihi minallahi ma yastahiqu, sio lahu, weka ala. Allamu liljazai wa ala liliqabi. Umefahamu uzuri eh? Allamu sio lahu, Allahumma ighfir lahu. Umeona lamu hiyo? Allamu liljazai wa ala liliqabi, laha ma kasabat, alafu wa alaihi. Umeona hiyo? Kwa alaihi minallahi ma yastahiqu. Kimtaja huyo eh? Dua yake alaihi minallahi ma yastahiqu. Yatamkuta kutoka kwa Mungu anayofanana na yeye. Lazima uweke yatamkuta. Yepi sijui. Wewe acha hivyo hivyo. Kama ile ambaye sio Muislamu akikusalimia asalamu alaikum, utakogonge nini? Alaikum. Wala wao usiweke. Yeye kutugea salamu sisi ni haki yetu, si ndio Waislamu? Yeye anatakiwa kusema salamu alaikum. Wewe kumrudishia salamu ni haramu. Sasa jamani, sio vizuri. Sio vizuri nini? We dini yako hii. Yeye unamgonga na nini? Alaikum, chuku chuku. Juu yenu. Nini? Wewe acha hivyo hivyo. Juu yao nini? Subiri. Yaani wewe unaona aibu na dini ya Mungu. Si ukaona aibu kwa mkeo? Hii dini Mungu amewasifu wale watu ambao wanaipigania dini, wanaieleza dini, wanakuwa mstari wa mbele kwenye dini, wala yakhafuna laumata laimin. Ndio maana tunasema pepo ngumu. Yaani wewe mpaka jambo la kupata pepo, wewe ile kukaa fronti kwenye jambo la haki, wewe unaona wewe achana nayo. Kule si tumesoma katika Durratul Yatima, mzee yule kataja alipokuwa anataja mambo yake kule kwenye nahau. Chukua kile kipande cha mwisho, yale ya mwanzo, beti zile mwanzoni kule acha. Hapa alipotua akasemaje? Waman yasda bihaqqin fahuwa fardun fi zaman. Sasa usiogope. Waman yasda bihaqqin fahuwa fardun fi zaman. Mtu yoyote ambaye mwenye kuing'ang'ania haki lazima atengwe katika jamii. Wanakutenga. Kwa hiyo jambo lipo. Kwani wewe wa kwanza hakutengwa Mtume Muhammad? Katengwa. Sasa wewe unaona noma nini? Wacha akutenge. Watakuita kila majina, lakini kaa hapa. Simama kwenye mstari. Unatoa hutuba shekhe wakata, kaingia mheshimiwa mbunge, kama ulichokuwa unakizungumza kinamgusa, hapo ndio unakaza hapo. Usibadilishe. Oho, daftari inabadilika. Kwa hiyo mabwana tuwaheshimu sana wabunge, kwa sababu wao ushabadilika juu kwa juu. We njaa inakusumbua. Usiogope. Mbaya kutukana hairuhusiwi kwenye dini eh? Tusitukane viongozi, tusiwalaani, hairuhusiwi. Si nimeeleweka? Lakini kusema tuseme. Watu wa sasa, kwa sababu dini haipo kwenye damu, yani kiongozi akipatia anamsifia, Akivurunda anamsifia. Sasa hili kosa, wewe mtu wa dini, kiongozi wa dini, pale anapokosea unatakiwa umnasihi, umwambie kwa lugha nzuri, kwa nafasi yake, ukiheshimu ni nani kiongozi, lakini hakuna kulambana. Ana hiari yake, akitaka atakupenda, hataki basi, lakini ushamchana life. Mwaka mmoja nilisema ikawa zogo kwelikweli, napigiwa masimu mpaka akisema hey, mtu mmoja ananiambia shehe zima simu, nikamwambia sizimi. Nilialikwa futari manispaa pale. Nilialikwa futari manispaa na mimi ndo nikapewa nafasi ya kutoa mawaidha. Kipindi ambacho Waziri Mkuu Mizengo Pinda, Mheshimiwa Mizengo Pinda, waziri mkuu, alisema kuwaambia jeshi la polisi kwenye kipengele kile cha utii wa sheria bila ya shuruti, raia mkimshika mkamwambia aelekee katika kituo, akigoma tandika kisawasawa. Mimi nikatoa mawaidha ya Ramadhani, mwishoni nikasema, Mheshimiwa Waziri, tengua kauli, huu ni uuaji. Askari tuliokuwa nao leo, na kama hapa mupo simameni munibishie hili. Nilisema pale kwenye manispaa, askari tuliokuwa nao leo, wewe waziri hujawaambia wapige, wanavunja watu mikono, wanaua watu. Leo ukimwambia piga, si watatuua? Hii sio kauli kiongozi, huu uuaji. Nikagonga kidogo kama dakika 7-8, afu nikawachia maiki, tukakaa kwenye meza tukapiga msosi. Mkuu wa wilaya alivimba macho, haiwezekani, nani kamleta huyu na nini, huyu nani, huyu nani, huyu nani. Naanza kupigiwa simu, kaambia wache wajadili, na nikiitwa nitasema na sitabadilisha kauli. Kiongozi anatakiwa awe na huruma na sisi. Aliambie jeshi la polisi watumie busara katika kuwashika watuhumiwa, kwa sababu ile katika sheria inaitwa nini? Tuhuma. Haiwezi kuwa kesi ya hakika mpaka ithibitike. Pale inaitwa nini? Yaweza kuwa kweli ama wewe unamwambia mgonge huyu, lakini kwa sababu na watu wengi sema shehe umekosea, yule waziri mkuu. Sawa, mimi sijakataa na ninamheshimu nampenda, lakini mimi shehe, wewe ukinuna acha. Kwa hiyo ilikwenda kwenda ile jambo liliisha vizuri, huko mbele lilipoisha siwaambii. Liliisha vizuri, manake yule mkuu wa wilaya ilifika wakati alinijua kwamba huyu yupo hivi. Wakati mwingine ukiwa legelege unaonewa, wamani yahon yashulil hawanu alaihi. Nilikuwa na Sheikh Walidi, nilimwambia vijana siku moja, nilikuwa na Sheikh Walidi tunakwenda Singida. Dereva mwanafunzi wake Ustadhi Omar Bago ambaye sasa hivi ni imamu msikiti wa Idrisa. Jirani na Morogoro pale kuna askari wakatusimamisha, tumekosea. Tume overtake eneo silo. Katusimamisha, tukasimama. Mimi nimetulia kwenye kiti changu nimelala. Dereva akaulizwa kosa lako nalijua, nalijua. Nipo na Sheikh Walidi ambaye sasa hivi ni shehe wa mkoa, kipindi kile bado. Haya. Kadha kadha, akawa anaomba radhi. Kaomba radhi, lakini msafara, tuna mkazi, tuna jukumu, tunaenda mahala, kuna 1 2 3 na nini. Yule anang'ang'ania tu, lete leseni. Hapana afande. Sheikh Walidi akashuka kumbembeleza. Aliposhuka na wengine waliokuwa nyuma wakashusha vioo. Ikaonekana makanzu na kofia. Yule askari akaropoka. Ilikuwa mwaka juzi ule. Nyinyi ndio mliomba mvua, nyinyi na mvua haikuja. Allahu samad. Wadengereko wote walikuja kichwani. Nilifungua mlango nikamfuata. Wewe unajikuta nani? Habari ya makosa ya barabarani na kuomba mvua kwa mashehe, wewe Uislamu unakuma pale. Habari ya makosa ikaisha, tukaanza sasa kupalulana kwenye nini? Uislamu. Hakuna kuogopana kwenye haki. Wakati mwingine wakivaa maguanda wanajiona wao kama malaika wa peponi vile. Sasa Waislamu, hapana mheshimiwa, hapa kwenye dini yangu hapana, usinicheze. Kama kuniua niue. Kwenye dini sikuwa.